Tumekuwa tukijadili, tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na baadhi ya matendo ya kikatili ambapo yanafanywa na baadhi ya watu. Na tangu juzi tumekuwa na case ngumu sana ambapo imekuwa ikiendelea, imetokea mitandaoni huko, watu wamekuwa wakizungumza sana. Tume ya Haki za Binadamu wameibuka, wamesema watu mbalimbali, na leo pia kwenye kurasa za magazeti umeona namna ambavyo mambo yamekwenda. Wazee wakaona bwana, vyema tusikie wananchi wanasemaje wakati mamlaka husika zikiendelea kushughulika na baadhi ya mambo. Lakini pia tumeona na kusikia kuhusiana na taarifa binafsi ama ufaragha wa mtu. Umekuwa ukianikwa na taarifa nyingi binafsi za watu zimekuwa zikianikwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu wanashindwa pengine wakati mwingine kuelewa nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kinapaswa kufanyika, hasa taarifa za mtu binafsi zinapoondoka katika ule ufaragha na kuachiwa kwenye mitandao ya kijamii. Tukasema wacha tuzungumze kidogo leo na Pasco Mshanga, yeye ni mtaalamu wa masuala ya sheria pamoja na ulinzi wa taarifa binafsi. Atupe somo kidogo kuhusiana na hili jambo.
Kosa ambalo limefanyika lile kisheria tunaita ni gang rape, ni kitendo cha ubakaji ambao unahusisha watu zaidi ya mmoja. Na ukiangalia ile clip inaonyesha kabisa sio ubakaji tu, bali ni ubakaji pamoja na ulawiti, unaona, kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sheria inasema wale wote wanaohusika kwenye kitendo kama kile, ikithibitika walifanya vile, baada ya ushahidi kutolewa mahakamani, watahukumiwa wote, kila mmoja atahukumiwa kifungo cha maisha. Haijalishi alikuwa na mchango gani kwenye hilo, so long as alikuwa sehemu ya ukatili ule, wote watahukumiwa kifungo cha maisha, kwa maana ya wale gang rapers wote. Hiyo ni moja. Lakini pili, yeyote ambaye ameshiriki kusambaza picha zenye ukatili kama ule kwenye mitandao kwa kutumia mfumo wa kompyuta au chombo kingine kile, yani kwa maana ya kusambaza kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika, sheria inasema yeyote aliyeshiriki kwenye usambazaji huo atahukumiwa kifungo cha miaka 10 au faini ya miaka 30, kwa sababu ile ni aina ya pornography ambayo sheria ya makosa ya mtandao kwa maana ya the Cyber Crimes Act inakataza usambazaji wake. Yaani hata kama umepata picha ya namna hiyo, kwa sababu sheria yetu inatoa makosa ya namna mbili ya usambazaji wa pornography. Kuna pornography zile za kawaida, lakini kuna pornography zinazoonyesha ukatili wa hali ya juu au ile nani ni zile sini ambazo sio zinazokubalika na maadili ya kijamii, yani hazipaswi kuonekana. Kwa hata kama kosa limetendeka, kila mmoja ameona, lakini ule usambazaji, maanake unafanya lile kosa linakuwa linasambaa kwenye mitandao kinyume na sheria, unakuwa unasambaza pornography, unazidi kuspread ile effect kwa watu. Kwa sheria inakataza usambazaji huo, na ndio maana sheria ya makosa ya mitandao imeweka faini kuanzia milioni 20 mpaka milioni 30, lakini kifungo cha miaka 7 mpaka miaka 10 au vyote kwa pamoja, kutegemeana na aina ya pornography ambayo mtu amesambaza kwenye mitandao kwa kutumia either simu au kompyuta au kifaa kingine chochote ambacho kinaweza kukubalika kusambaza nani kimtandao. Hiyo ndio position ya kisheria. Kuhusu impact, maana yake ukiangalia usambazaji huo na kwa kasi ya teknolojia ya sasa ni kwamba watu wengi sana imewafikia. Inakuwa inaleta nani kubwa. Kwanza inaleta mshtuko kwa jamii, ukizingatia aliyefanyiwa ni mtoto wa kike, tena anaonekana ni bado ni binti mdogo. Kwa hiyo inakuwa inaleta mtafaruku kwenye jamii, inaleta sintofahamu kwamba inawezekanaje. Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba inasemekana waliofanya baadhi anaweza akawa ni watu ambao wanatoka kwenye vyombo vya usalama. Kwa hiyo inatilia shaka zaidi, kwa sababu ni watu ambao kimsingi jamii iliwategemea wawe ni walinzi, wawe ni watu wa mstari wa mbele kwenye ulinzi wa sheria, kwenye kulinda watu. Mtu hata anapopatwa na tatizo akimbilie kwao. Sasa kama mtu kama yule anaweza akafanya kitu kama kile, kinakuwa kinaleta hofu zaidi kwa jamii na kinaweza kafanya watu wakawa wanaogopa hata kuwa karibu na watu kama hao. Kwa hiyo nitoe rai kwamba wale wote ambao tumepewa dhamana, wale ambao wote sheria imetuamini, mmepewa haki na amini, umepewa jukumu la kushiriki katika ulinzi na raia na mali zake, ni vizuri tukatumia dhamana hiyo vizuri. Lakini naamini vyombo vya ulinzi na upelelezi tayari vimeshaanza jukumu lake. Tumeona tamko la jeshi la polisi, tumeona matamko mbalimbali ikiwemo cha chama cha wanasheria wa Tanganyika kwa maana TLS na wadau wengine kukemea hilo. Tumeona waziri mwenye dhamana ameshatoa tamko na tumeona vyombo mbalimbali vimekemea, kwa sababu ni jambo ambalo kiukweli limesikitisha watu wengi, na sisi wadau wa sheria ikiwemo sheria ya makosa ya mtandao tunalaani vikali na tunasema kwamba jambo kama hili linapotokea, hata kama mtu unaona taarifa hizo usitumie tena kusambaza, badala yake ni vizuri kupeleka taarifa husika kwa vyombo vya ulinzi ili hatua ziweze kuchukuliwa, badala ya kuspread ile effect kwa namna ambayo italeta mshtuko, italeta athari zaidi kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kuona taarifa ile.